Subhanahu wa Ta'ala. Kani katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, shahru Ramadhan shahrun kutiba Allahu alaikum siyamahu, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha funga yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, na vile vile anasema wasanantu lakum qiyamahu, na nimesunisha kwenu nyinyi mimi kisimamo cha swala ya tarawih, kisimamo cha swala za usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, faman samahu wa qamahu, yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akasimama kwa ajili ya kuswali swala ya tarawih pamoja na ibada za usiku, imanan, kwa imani, wa ihtisaba, na hali ya kuwa anataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kharaja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummuhu, yanatoka madhambi yake kama ile siku ambayo aliozaliwa na mama yake. Ndugu zangu katika imani, sisi sote tulikuwa tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na ilikuwa tunataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi siku ya leo, bimaana kama vile tumezaliwa upya, bimaana tuna dhambi, basi haifai ndugu zangu katika imani katika siku ya leo kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, kwa kuwa tukifanya hivyo tutakuwa ni wenye kupata hasara sisi wenyewe. Kwa tujiepushe sana na maasi siku ya leo, tujiepushe sana na machafu siku ya leo, tujiepushe sana na yale ambayo yasiyofaa siku ya leo, kwa kuwa siku ya leo ni siku nzito sana. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku ya kuhurumiana, ni siku ya kutembeleana, ni siku ya kuwahurumia mayatima na kuwasaidia maskini. Watajannabu fi'li maasi, na siku ya leo inapasa ndugu zangu katika imani tujiepushe sana na maasi wal maasi ambayo yalikuwa makubwa na mambo yote ambayo yalikuwa machafu. Na vile vile siku ya leo ndugu zangu katika imani tusicheze kamari, haifai. Bimaana siku ya leo mpaka kuendelea haifai tena, tusirudi kule katika kubeti kamari, haifai, ni haramu. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Washurubu al-khumur, na vile vile tusinywe sana pombe, tusinywe pombe ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza isiwe leo watu wengine kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani basi wakaenda katika madude ya kamari ya kucheza wala kunywa pombe. Hapana, tutakuwa tumeharibu ule uchamungu wetu ambao tuliojifunza, tutakuwa tumeharibu. Ramadhani ni chuo cha siku 29. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia ile semina ambayo tuliochukua siku 29 imemalizika jana. Basi sisi tujipambe na yote ambayo yalikuwa mazuri, tujiepushe na haya, bimaana tusicheze tena kamari, tusinywe tena pombe. Tukifanya hivi funga zetu zitakuwa zimekamilika. Lakini ndugu zangu katika imani, siku ya leo mtu asimuulize mwenzie funga yangu vipi, imekubalika au haijakubalika, bali linsani ala nafsihi basira. Wewe mwenyewe utakayoyafanya katika haya masiku baada ya Ramadhani, basi utajijua kwamba mimi funga yangu imekamilika au haijakamilika. Kwa kuwa lengo la Ramadhani lilikuwa ucha Mungu, tulikuwa tunaswali swala tano, tulikuwa tunatoa sana sadaka, misikiti ilikuwa inajaa, ilikuwa mpaka itoshi, mpaka watu wanaswali jamaa mbili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tulivyokuwa tunaswali vile tuendeleze vile vile mpaka mwisho wa uhai wetu. Ndugu zangu katika imani, hii dunia si chochote na wala si lolote, wakati wowote utaondoka, na ibada ndio kila kitu, na ibada ndio msingi wa maisha yetu yote. Tukikamilisha swala tano, basi yale mambo yote machafu hatutoyafanya, hatutocheza kamari, hatutakunywa pombe, wala hatutafanya zinaa.